Wakati namalizia, it's worth mentioning story ya Keir Starmer kujiuzulu guys, eh? Tuongee kuhusiana na mabadiliko hayo.
Ni katika ule mlolongo ambao wa kusema kwamba democracy is dead, ndo tunapoelekea, na hizi ni procedure tu. Ni sasa mgonjwa utasikia iko stage 1 cancer, stage 2, stage 3. Kwa hiyo tunapoelekea ndo tunamalizia mfumo wa democracy, ndo unapoishia, tunaelekea kwenye one world order. Lakini Europe is also a failed state. Ukiangalia Uingereza umetoka kusema kuna maandamano, kuna vurugu. Ufaransa mwaka wa pili hawajapitisha bajeti yao, lakini kumekuwa kuna mawaziri wakuu wanajiuzulu mara kwa mara, tumeona hivyo. Ujerumani same thing na nchi zingine. Nadhani mmekutana na ripoti, na hii nilitoa mwaka 2024 mwanzo ile, nikasema Mossad wako kwenye process ya ku-influence chaguzi zote za muhimu duniani. Ikaanzia ile South Africa kama nakumbuka, wakawatoa watu kama kina Naledi Pandor na wengineo. So ni mfululizo. Juzi imetoka report kama umekutana nao Sky, inaitwa Black Bra, something imenitoka, ya kuonesha jinsi ambavyo Mossad wana influence chaguzi zote sasa hivi zinazoendelea duniani, ikiwepo ya Trump na Ali amegusia. JD Vance ni mtu ambaye ni mtu wa Larry Ellison na ndo anamuandaa kwenda kuchukua urais, ni katika hilo jedwali kubwa. So kwa ufupi tusishangai mambo kuendelea kule, lakini ina reflect. Mimi siku zote matukio yakitoka tuna reflect kwetu. Kwa hiyo sisi nchi za Kiafrika tuna matatizo, wao wana matatizo, lakini ninashangaa tunapoambiwa sasa wao ndo module bora, tuangalie wao, wakati sisi nachoweza kusema tu kwamba sisi kama Afrika tuangalie mifumo ambayo inaweza ikatufaa sisi. Hiyo mifumo ambayo tumeletewa sio mfumo sahihi, kwa sababu hata kwao tunaona kinachoendelea. Kwa ufupi kabisa. Video
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.